E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz na Msizwa. Esma Platnumz na Msizwa. Watu wengi sana wanatamani kuona kitu gani ambacho Esma Platnumz bwana ataonesha kwa Msizwa huyu mwanaume wake ambaye kwa sasa wameshaachana, lakini unajua wanasemaga mkishafahamiana mmefahamiana tu. Mkishafahamiana mmefahamiana tu. Kwa hivyo watu wengi wanatarajia kuona hata kama ni ex, lakini sasa amepata matatizo, Esma atasema nini? Msizwa bwana alikamatwa kule South Africa ambako alikuwa akitoa ripoti kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kule South Africa. So naye bwana akawa amedakwa. Sasa leo ameachiliwa, amekaa kama siku 4 hivi ndani. Leo ameachiliwa. Ameachiliwa huru na amepost video kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza kwamba yuko huru, ameachiliwa.
Eyo bana, kwa majina naitwa Msizwa Sio. Niko hapa mbele yenu bwana kupeni taarifa ya tukio lilotokea siku 3 zilizopita. Ilionekana katika video kwamba nimekamatwa na polisi wa South Africa. Ile video ilikuwa ni ya kweli. Ilikuwa ni video ya kweli kabisa, ni mimi ambaye nimekamatwa, mliona katika ile video. Kilichotokea pale kwamba mimi nilikuja kuwasapoti ndugu zangu wanaotoka Afrika au vibana watu weusi wenzangu wanaotoka Afrika Mashariki na nchi zingine, kuja kuwasapoti kwa hiki kitendo ambacho kinafanyika ndani ya South Africa kwamba wazawa wanawapiga wageni. Mimi bwana, kama mzalendo wa nchi yangu Tanzania, nikaona bwana haiwezekaniki kama Mtanzania na support wa Tanzania, na pia ni mtoa taarifa, sio mtangazaji, ni mtoa taarifa ambao mambo yanatokea huku South Africa. Kwa nilivyofika pale nikaenda kuangalia kitu ambacho kinafanyika ambacho nakiona kwenye mitandao. Unajua mimi napenda sana kutoa taarifa ambazo ziko update, yani za kweli, sio tu nione tu kwenye simu alafu niwaambie Watanzania kwamba kumetokea kumetokea. Kwa hiyo nilienda kushuhudia, je, kile kitu ambacho kinafanyika ni cha kweli? Nilienda pale na nilivyoenda pale nikapokelewa, polisi wakanipokea vizuri. Umeona bwana, na ndugu zangu ambao nimeenda kuwahoji na kuwaona ambao walikuwa walipigwa na tear gas. Kipindi cha nyuma nilitangaza kwamba kuna watu walipigwa na tear gas, lakini nikafika pale nikawahoji, nikaongea, nikauliza tatizo ni nini, wakasema bwana, sisi tunaonewa na hawa waandamanaji wa South Africa, wametoa misimamo yao pale. Nikamaliza kazi yangu kwenda kuwahoji. Baada ya hapo nikawa sasa nataka niondoke, lakini pale huwezi kuondoka. Ukishaingia pale huwezi kuondoka hivi hivi ukatembea na miguu, kwa sababu kuna hakuko safety, kwamba polisi wanakuambia ingia kwenye basi, wanakuchukua alafu wanakwenda kuacha mtaa wa mbele. Sio kama nilikamatwa, umeona bwana. Lakini kilichokwenda kutokea mbele tulivyokwenda, wakatuchenjia kibao, wakasema sisi tulikuwa pale tumefanya fujo na pia tuliwatukana polisi, tukawekwa ndani. Tumewekwa ndani tangu Alhamisi, Ijumaa, yani leo Jumatatu ndio tumetoka, nimetoka mahakamani. Pia nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao walikuwa wananifuatilia mahakamani mpaka nimetoka leo. Cha kwanza nimpongeze ndugu yangu ambaye simjui, sema ndugu zake nilikuwa nao ndani ambao ni taifa la Kongo. Ndugu yangu bwana anaitwa Kiboko wa Chawi. Kiboko wa Chawi bwana, na kushukuru kama brother au vipi bwana, umeliona tatizo langu na ndugu zako nilikuwa nao, ukanisaidia, ukatipa pesa yako, mimi nikatoka. Pia ukanisaidia kwa vitu vingi sana au vibaya. Shukrani kwako bwana Kiboko wa Chawi. Pili, napenda kuwapa shukrani zangu ndugu zangu ambao wanaishi Durban hapa. Pia walikuwa mstari wa mbele kwa kufuatilia, bwana Caesar, nakushukuru sana bwana kwa upendo wako au vipi bwana, mwisho wa siku umenifuatilia, mwisho wa siku kuja kugundua wewe pia wewe ndugu yangu na shemeji yangu nimeoa kwenu au vipi bwana. Na mwingine Blaza Magaya ulikuwa mstari wa mbele sana kunifuatilia au vipi mpaka nimetoka leo hii niko hapa. Pia na Watanzania, dua zenu mlikuwa mnaniombea. Nimetoka nimeona simu nyingi sana, nimeona message nyingi sana, mlikuwa mnaniombea ambao mnanipenda au vipi. Na wengine wale ambao wanatoa taarifa tofauti na hizi ambazo mimi nazungumza pia nawashukuru. Lakini lilikuwa tatizo, lakini tatizo ndugu zangu kama niliwataja hapo mbele wamenisaidia na nimetoka. Kwa hiyo bado mimi naendelea na harakati na bado niko Durban hapa hapa, naendelea na harakati zangu fresh.
Nikishamaliza ndo nitarudi zangu Johannesburg. Kama unavyoona bado niko Durban. Simuona hapa nje kabisa hapa Durban. Na hoteli hii kanichukulia ndugu yangu bwana Kiboko wa Chawi, kanilipia hapa. Nimekuja nimerelax. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu, naomba unisupport ninachokifanya, nafanya kwa ajili ya Utanzania wangu, vipi nafanya kwa ajili ya love, vipi sio kwa ajili ya nini wala nini. Chao.
Sasa watu wengi wanatamani kusikia Esma Platnumz bwana atasema nini, lakini mpaka sasa nimepita kwenye page ya Esma Platnumz, mpaka sasa nimepita kwenye page ya Esma Platnumz hapa, hajazungumza chochote, hajaongea chochote kuhusiana na Msizwa. Kitu ambacho amekizungumza hapa ni ameandika tu kwamba ushawahi kumpenda mtu mpaka dhambi zake ukatamani upewe wewe. Anasema Jumatano Idi, kama hujui kuandika jina lako kwa Kiarabu basi usijisumbue kunitafuta. Jumatano ni Idi, kama hujui kuandika jina lako kwa Kiarabu basi usijisumbue kunitafuta bwana. So hizo ni jumba ambazo Esma kaziandika, unaona hazihusiani na kila ambacho Msizwa bwana kimempata. Esma hataki kabisa kujihusisha na mambo ya huyo ex wake ambaye walikaa kwenye ndoa kwa muda mfupi sana. Muda kama wa miezi sijui mitatu tu ile ndoa bwana ikawa imevunjika. Unaona bwana, ile ndoa ikawa imevunjika. So yes, Esma wamemtagi sana hapa watu, wanamwambia bwana Esma sema kitu, Esma mbona kimya, Esma hivi na hivi, lakini Esma amekaa kimya kabisa, hataki kujihusisha na Msizwa. Huyu anasema hapo kusema umepokelewa na kataa kiongozi wangu. Kina nani kwamba kina nani wamekupokea mzee Msizwa? Sema pole, anasema sema pole sana kabisa, lakini uwe unaacha kukanusha vitu usiokuwa na uhakika navyo. Maana mwanzo ulikuwa ukubali, ni ulitamka kwenye posti kuwa hakuna Watanzania wanaopigwa, aliyepigwa alikuwa mwizi kaiba. Akasema kwamba tatizo iliyokuwa unajaribu kupinga kwamba hayapo. Okay. Lakini anaonyesha kwamba matatizo uliyokuwa ukijaribu kuyapinga kwamba hayapo yamekutokea wewe mwenyewe mbele ya kamera. Sasa kama kulikuwa na anasema kwamba kama kulikuwa na manas upande wa pili wa barabara kwa usalama wenu, mbona ulichukua vile na kufungwa kwa siku 3 mpaka kuja kutolewa kwa pesa, na hapo unaonekana umejificha ndani. Kwa nini usirudi mtaani kama kweli ni salama? So hapa watu wamemchana kwelikweli kuhusiana na kila ambacho Msizwa alitamka mara ya kwanza, lakini kikamtokea mwenyewe. Alikanusha kuwa hakuna majanga, hakuna anayepigwa, hakuna anayebebwa, hakuna anayekamatwa, alafu akaja akakamatwa yeye tena mbele ya kamera. Huyu hapa anasemaje huyu? Anasema Msizwa, kwa nini usirudi Tanzania mzee? Huyu akaja akasema nadhani utakuwa kwamba ushahundua au ushagundua. Anasema upi mpunga upi chuya kwa unaowaita wanaokuzunguka, ila kwa kuwa umetoka na uko poa basi Mungu ni mwema. So huyu hapa anasema unapopata matatizo ndio unapojua kwamba yupi mwana yupi snitch. Unaweza ukawa na wana wengi kweli, lakini hawana msaada kwako. Mnacheka tu mnapokuwa na uzima na nini, lakini pale ambapo unapata mtihani inakuwa ni balaa.